Mugumo yenye ilianguka na ikasimama.
Walisafiri kutoka maeneo mbalimbali huku wakitumia kila aina ya usafiri ili kujionea mti uliodaiwa ulianguka katika kijiji cha Yamumbi. Na katika eneo la tukio kulikuwa na msongamano.
Ilikuwa inaamka polepole hivi, alafu karibu ifike katikati ikainuka na nguvu na force.
Kijana huyu anayesoma katika shule ya msingi ya Gitwe bado hajaamini anachodai kushuhudia, ingawa mamake Susan Lelei alipuuzilia mbali madai hayo mara ya kwanza.
Hii mizizi ilikuwa imeinuka hivi. Sasa mti wenyewe ulikuwa umeanguka mpaka huku kwa shamba.
Wenyeji kutoka vijiji vya Yamumbi na Lemok sasa wanatafuta majibu ya tukio hilo la Ibra, na waliopewa dhima ya kutoa tafsiri yake ni wazee.
Ile ya zamani ya Kikuyu anaitwa Kamunu. Jana tukakuja nao mpaka hapa, wakaangalia, wakatuambia wataenda kuzungumza, watuambie sababu.
Mti huu sasa umekuwa ni kivutio cha wengi, na wenyeji hapa wanaendelea kustajabikia tukio hilo ambalo bado ni fumbo kwa wengi. Gabriel Kudaka, NTV, Lemok, kaunti ya Uasin Gishu.